Kwamba hafanikiwi kwenye shughuli zake za uchimbaji, ambapo mganga alimshauri ambake mtoto wake wa kumzaa mdogo, na wakati huo alikuwa na mtoto wa mwaka mmoja na nusu. Alivyorudi nyumbani akamwambia mkewe, akamtuma mkewe sokoni, akampa shilingi 5,000 na yeye akambakiza na akamwambia niachie mtoto nimwangalie. Mama alivyorudi ndio akakuta mtoto yule amebakwa, na alimtilia mashaka mume wake. Kwa hiyo tulimkamata na katika mahojiano alikiri kufanya ukatili huo kwa binti yake mdogo, kwamba ameshawishiwa na mganga wa kienyeji kwamba ndio njia ya mafanikio yake. Kesi inayomhusu Kulwa William ambaye alikuwa na umri wa miaka 27, mkazi wa Lulembela, wilaya ya Mbogwe, ambaye alimtorosha mwanafunzi wa darasa la saba mwenye umri wa miaka 16 kwa lengo la kumuoa. Baada ya mahakama ya wilaya kujiridhisha pasipo na shaka, mtuhumiwa huyu amefungwa jela miaka 30. Kwa haya ni mafanikio, lakini pia ni funzo kwa wale wote ambao wanawaachisha masomo wanafunzi na kuwaoa au kuwaozesha, lakini pia ni funzo kwa wale ambao wanawafanyia ukatili watoto wadogo, kwamba ukimfanyia ukatili mtoto mdogo, kifungo cha jela maisha kinakuhusu.